Akisikiliza mgogoro wa ardhi katika eneo la Pwani Mchangani kati ya Bwana Haji Shauri na wenzake dhidi ya Juma Ramadhani Feruzi ambalo tayari limeuzwa kwa mwekezaji, amezisihi mamlaka zinazohusika kuhakikisha zinafuatilia upimaji wa ardhi ili kuepusha kuendeleza migogoro.
Inavyokuwa tujulisheni ofisi ya mkuu wa wilaya. Sisi tumefahamiana vizuri ili hili jambo tulimalize kwa njia ya amani. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo naomba tukubaliane kwamba hili leo tulimalize hivyo, mwenyekiti na watu wake wakamalize huo mchakato wao, mzungu atoe kilichobaki, tuje tutumie busara katika mgawanyo wa hizo haki zenu. Sawa mzee wangu? Na wahakikishia kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu haki itatendeka. Tumefahamiana eh? Hakuna, naamini hakuna mtu atakayeondoka siku hiyo akajisikia kwamba mimi nimedhulumiwa.
Akitoa shukrani zake kwa mkuu wa wilaya Kaskazini A Unguja baada ya kupatiwa ufumbuzi mgogoro huo, mwananchi na mkazi wa kijiji cha Pwani Mchangani Shame Simai Mcha amesema kuwa mgogoro huo umemalizika kwa kila upande kuhakikisha unapata haki zake na kumruhusu mwekezaji kuendelea na majukumu yake katika matumizi ya eneo hilo.
Mgogoro ambao uliotokea kati ya bwana familia Feruzi na hawa kikundi, kwa kweli umetokea vizuri, kwa sababu kuna jamaa wakazi wa Pwani Mchangani maeneo yao ya asili walilima, baada serikali ikampimia familia Feruzi na hatimaye ikampa umiliki, lakini familia Feruzi hatimaye nayo ikamuuzia. Sasa baada ya mazungumzo akaelewana kwamba kilichopatikana chochote wagawane kwa nusu. Kwa hivyo mimi nilichofurahi kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameongoza mkutano bila kwa haki na sheria na busara.
Jumla ya migogoro minne ya ardhi imesikilizwa ambapo miwili imepatiwa ufumbuzi na miwili inaendelea kupatiwa ufumbuzi. Harith Subait, ZCTV Habari.